Vile akaenda na Kigoma na Mashujaa, akutolewa robo finali na Mashujaa, kiwanja cha Kigoma. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri Yanga ameenda katika viwanja vigumu na ameshinda. Ameenda Kaitaba amechukua pointi ambao Simba mwaka jana ameshinda kuchukua pointi. Ameenda Sokoine amechukua pointi. Tafsiri yake nini? Tafsiri kuwa Yanga akiwa away ameshinda mechi zake zote. Na ameshinda, sio ameshinda, ameshinda na mpira mkubwa. Na ameshinda kwa magoli ambayo yanaonekana, magoli mawili amepata goli moja. Katika mechi mbili ana magoli matatu, ana pointi ngapi? Ana pointi 6. Unanielewa? Kwa maana yake Yanga anaanza kuchanja nini? Kuchanja mbuga. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili, ili uweze kuwa bingwa, ujue kuwa bingwa. Sifa ya pili. Kwa sifa ya pili, ukiweza kuvidini hivyo viwanja, unatengeneza mnyororo wa kuwa bingwa. Lakini sifa ya pili uwe bingwa, hakikisha title contenders, yani wale ambao unagombania ubingwa unachukua pointi. Unanielewa? Nakupa mfano mzuri. Yanga amecheza na Simba kwenye ngao ya jamii. Yanga salienda finali. Yanga akakutana na Azam title contenders. Yanga alishinda. Tafsiri ya haraka kuwa Yanga kama changamoto ya kwanza viwanja ameshinda, changamoto ya pili nini? Ni wale title contenders ambao ni Simba na Azam. Katika Simba na Azam, Yanga amewafunga hao wote wawili. Tafsiri ya haraka tunaenda kwenye ligi kuu Tanzania bara baada ya viwanja kuwa Yanga na uhakika ana pointi zake 12, pointi 6 kwa Simba anachukua na pointi 6 kwa Azam. Kwa sababu kiashiria kimojawapo kuonyesha timu yako ni nzuri, ulivyokutana nao hao imekuwaje? Sio, unanielewa?
Msimu uliopita sasa
Nazungumza ngao jamii ni juzi ndio ufunguzi wa ligi. Yaani nazungumza ufunguzi wa ligi, Yanga anampiga Simba.
1-0.
Atafungwa Simba goli moja. Kazidiwa ball possession, kazidiwa shoot on target, shoot off target, kumiliki mpira, kila kitu. Lakini mashabiki wa Simba wanatoka nje wanashangilia. Yaani si unanielewa?
Maana hawajasoma
Yaani wanashangilia. Yaani hawana tofauti na jana wa Ken Gold. Yaani Ken Gold anafungwa hiyo bao moja, anakuambia bwana sisi bwana bao moja tumejitahidi. Kama kuna timu ambayo imeanzishwa mwaka 1936 imepigwa bao 5 na sisi ambao tumepanda ligi kuu msimu huu tumepigwa bao moja. Tofauti yetu ni nini? Kwa wao nao wakaanza kupiga kigoma cha kujipongeza. Kwa tafsiri katika nchi hii inaonekana kwa timu yoyote ikifungwa na Yanga goli moja wanajipongeza.
mafanikio,
Mafanikio. Na hiyo tabia hivi vilabu wameiga kwa Simba. Baada ya ngoja amepigwa bao moja, viongozi wa Simba na mashabiki wakajipongeza. Si unanielewa? Sasa nikwambia sifa ya pili kwa bingwa maana yake ni nini? Hakikisha title contenders unafanyaje? Hiyo sifa ya pili. Lakini sifa nyingine ya kuwa bingwa, hakikisha au tunaita middle team, vilabu vya katikati vyote unachukua point. Ndio sifa kwa sababu mwisho wa msimu au utaulizwa una magoli mangapi. Mwisho wa msimu utaulizwa umekusanya pointi ngapi. Miaka mitatu nyuma Simba kwa na magoli mengi, pointi zilikuwa nini? Chache. Kwa ligi kuu Tanzania bara huojui magoli kuwa bingwa, unaojua kuona pointi.
lakini magoli yanasaidia. Kama sasa hivi mngekuwa na magoli mengi kuizidi Simba, basi ingekuwa hata nafasi za juu, sababu mnafanana alama
Swali zuri sana. Sisi na wewe tumetofautiana vitu viwili. Ya kwanza nimekwambia Yanga ameshinda away mechi zote mbili. Yeye amecheza KMC akiwa nyumbani. Unaelewa sijui? Lakini jambo la pili, Yanga amecheza na wachezaji wote wana vibali. Yeye amecheza na wachezaji wote 12, timu zote mbili wachezaji hawana vibali. Mechi ambao wataenda kucheza nao wachezaji wenye vibali labda na Azam.
leo hii.
Leo hii na Azam ndio wachezaji wana vibali. Lakini mechi anazoshinda wachezaji hawana vibali, wewe ukasema ni bora. Ule ubora wako tukuone, kuna ngao ya jamii tumekupima. Umekutana na kocha wachezaji wenye vibali, uliomba mpira uishe. Umekutana na Yanga umepigwa bao moja ukashangilia. Kwa hizi pointi alizozichukua, amechukua kwa wachezaji timu haina vibali.
Na Tripoli haina vibali mwalimu.
Swali zuri sana. Umekuja kwa Tripoli. Mimi niliwaambia inawezekana kuna watu walinitukana kabisa mpaka ya mama. Nilisema mechi ya kwanza Simba na Tripoli ni asilimia 99 cha pekee ndo ataamini Simba atamfunga Tripoli Libya. Uongo kweli? Simba alishinda Libya. Simba akaja kushinda wapi? Benjamin Mkapa. Hebu Timu nafasi ya 33 kwa ubora barani Afrika na timu ambayo inasadikika nchi wa nchi hii. Bendera ya nchi kitambulisho ikisimama, maana yake tafsiri yake ni bendera ya nchi hii. Nyeusi maana yake ni wananchi, kijani maana yake ni Yanga, blue maana yake ni bahari, si ndio? Kwa hizo ndio bendera mbili za nchi hii, kwa sababu nchi hii haijawahi kumwaga damu. Ukiona bendera nyekundu maana yake kiashiria, maana yake hiyo sehemu pamemwaga damu. Sasa sisi hatuwezi tukapromote bendera nyekundu hata kwa dawa. Ndio maana nimekuambia nenda kwenye maofisi yote ya serikali, nenda kwenye mashule yote, nenda katika shughuli zote za serikali, utaona kuna bendera hizi mbili, aidha bendera ya nchi au bendera ya Yanga, kwa sababu wananchi pamoja na Yanga ni kitu kimoja.
Bwana, tuanzie hapo jana pale Mbeya Sokoine. Umesema mmeshinda lakini kwa tabu sana.
Kwanza ni lazima ufahamu katika Ligi Kuu Tanzania Bara kuna viwanja vigumu vitatu. Viwanja vigumu, unazungumzia uwanja wa Kaitaba, unazungumzia uwanja wa Sokoine, unazungumzia na uwanja wa Mashujaa Kigoma.
Vitatu. Vitatu hivi.
Hivyo ndio viwanja vigumu vitatu kwa vilabu vyote. Kwa mfano mzuri, mwaka jana Simba alienda kucheza na Kagera, matokeo ngapi ngapi?
1-0.
Sare 1-1, si ndio?
Sare 1-1.
Simba mwaka jana tungeona, kwa sababu hawa hatupo kwa nafasi 33 kwa ubora. Wao wanajidai kutoka kwa nafasi ya 6 kwa ubora. Wangekuwa bora wangewapiga bao 6 kama ya Yanga ambao wamepiga nani? Amempiga CBE bao 6, ndio angekuwa bora. Hiyo la kwanza. Lakini la pili, wewe niambie sasa, wewe ni mwandishi mkubwa. Niambie ligi ya Libya lini imecheza? Tangu ameondoka Kanali Muammar Gaddafi, Libya wachezi wanajifungia nyumbani. Ndio. Swali zuri sana. Wewe unaona Sudan? Sudan wanacheza ligi. Tunapewa Al Hilal ni bingwa, LMS na mashindano kimataifa. Kwa unaweza usicheze wao wakaamua ni nani awe bingwa. Na mimi nimesema, na narudia tena. Simba hawawezi kutoboa katika hatua ya makundi. Makundi ya shirikisho yanaanza tarehe 7 Novemba au Oktoba, sio? Simba hawawezi kutoboa hatua ya makundi kwa sababu mimi naamini kuna timu inatoka South Africa. Sio? Inaitwaje? Si Stellenbosch nani South Africa, sio? Wewe unafahamu kuwa Simba ikienda South Africa, akutana Kaizer Chiefs, Kaizer Chiefs anapiga Simba 4, akutana na Orlando, Orlando anapiga goli 4, sio? Kwa Simba kwa timu ya South Africa kwa wanapata changamoto hiyo ya kwanza. Kuna timu imetoka Msumbiji. Ipo. Unaelewa? Ukija katika Msumbiji 2016 2020 Simba atoa strong. Kwa timu za Msumbiji zinafai zinamkumbuka. Kuna timu ambayo inatoka Misri, Al Masry wako. Sio? Wewe Misri unafahamu. Amekutana na National, kampiga hapo na finali kama amemsori. Kampiga hapa, kampiga hapa. Al Masry akamdunga kwa sio? Akikutana timu za Misri maana yake Simba atoboi.